People, na wasalimia wote ambao mnapenda kutufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube au Facebook page yetu. Hapo nazungumza Eric Burundi TV. From today niko pamoja na mgeni wangu mwaliko ambaye wengi wanamfahamu kwa majina mengi sana, ila ni mwimbaji wa kaswida. Kabla vyote ningekuomba usubscribe nao kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube channel au kwenye Facebook page yetu ili uzidi kupata habari kemkem moja ama nyingine ambazo zinapitika hapa kwenye channel yetu, bila kusahau kuambia kwamba mbele ya kamera ni mimi Chipudi Chipudenga Mnyama Simba from City from South. Kabla vyote ngoja tumpe karibu mgeni wetu.
Mm.
Mheshimiwa Salama.
Salama kabisa.
Nafurahi siku ya leo kuwa nipo na wewe.
Hata mimi pia nafurahi sana.
Yeah. Nikizungumza kaswida nakuwa nimezungumza nini?
Ukizungumza kaswida, kaswida ni kitu ambacho kinafikisha ujumbe kwa watu Waislamu na wasio kwa Waislamu.
Yeah. Hivi kaswida ina maana gani?
Maana ya kaswida ni kuelimisha jamii, kuelimisha jamii kupitia hizi kaswida, vitu maneno ambapo unayo yatunga kupitia hizi kaswida ya.
Yeah, nikizungumza waimbaji wa kaswida tunaona ndani ya nchi ya Burundi miaka 5 ambayo imepita nyuma walikuwa hawapo kabisa, na kama walikuwepo walikuwa ni wadogo sana.
Ndio.
Lakini tukichunguza mimi miaka miwili ambayo tumwembo, tunaona kwamba waimbaji wa kaswida wamekuja kwa idadi kwa kasi kubwa sana. Ile inatokana na nini?
Unaona kipindi kile cha nyuma na kipindi hiki ni tofauti sana. Ni tofauti tena, utofauti uko mkubwa sana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwanza watu wa siku hizi wanajituma.
Yeah.
Wanajituma na ndiyo maana wamekuwa wengi waimbaji wa kaswida ya.
Yeah. Lakini hatujafahamu jina lako, tumeongea ghafla hatujakufahamu zaidi.
Mimi jina la kuzaliwa naitwa Akbaru, lakini wengi sana wananijua kwa jina la Mtaza.
Yeah.
Ya.
Tuzungumze kwa Mtaza. Mtaza tafsiri gani?
Ukisikia Mtaza usikie ni mtu mzuri ambao anapenda watu, anapenda maendeleo ya watu, pia anapenda jamii.
Okay, ukaribu wako pamoja na Magara na Mazi Hasani. Hapo naweza kuzungumzia Mugisha.
Ndiyo.
Ukaribu wako na Mugisha. Watu wangependa fahamu ukaribu wako na Mugisha unatokana na nini?
Kwanza kwa kufahamu karibu wangu huko ni mkubwa, pia namshukuru Mungu kwa hicho na yeye kuweza kunipa nafasi ya kuwa karibu yake, kwa sababu mtu kuwa karibu na mwenzie kwanza inaomba juhudi za mtu na jinsi gani mtu anajishika mbele ya ule mtu ili apate ule ukaribu.
Tunamjua Mugisha kama ni mwigizaji wa sinema, Buja Movie long kitambo mpaka wa sasa anaigiza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ya.
Hivi na wewe ushawahi kushiriki katika movie zake au?
Sijawahi kuigiza mimi, naimba tu.
Kipaji cha kuigiza unacho?
Kwa kuigiza sijawahi, lakini kwa kuimba najaribu.
Okay, twende hapa kaswida. Turudi pale pale kwenye kaswida.
Ndiyo, ndiyo nakusikia.
Una miaka mingapi ukiwa ndani ya tasnia ya sanaa?
Kaswida nimeanza mwaka 2021, ndio nimeanza, nikitazama hivi ni kama mwaka mmoja na vitu, kama miezi 8 imepita hivi.
Yeah. Kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ukaja kuwa mwimbaji wa kaswida?
Kwanza nilipenda kwanza na nikaona kwamba ni bora zaidi, kwa sababu mtu ukishaimba kaswida, unajua kuimba kaswida inatokanika na maneno ambayo umetia katika kaswida na inakufanya mtu kuwa na nyingine design.
Yeah.
Yeah.
Tukizungumzia nyimbo zenu au nyimbo za kaswida, ni nyimbo ambazo wanapenda sana Waislamu.
Ndiyo.
Wakristo waga hawazisikilizi. Hivi mnachukuliaje pale mnapoandaa tamasha mnaona dini moja ndio imekuja kufuata muziki wenu? Hapo nyinyi mnakuwa mnajisikiaje?
Kaswida inatokanika na maneno ambayo umeyatengeneza ndani. Nikisema hivyo namaanisha kuna Waislamu wanasikia gospel.
Yeah.
Gospel ni za Wakristo.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuna maneno ambayo unakutana yako ndani katika gospel yanakusababishia wewe kusikiliza.
Yeah.
Na kaswida ndio hivyo. Nikitoa mfano mdogo kwa hii igizo la Mugisha ambayo namzungumzia, kuna nyimbo ametoa inaitwa Fasha.
Yeah. Yeah.
Fasha Amani.
Fasha. Yeah, yeah.
Ile kaswida inasikia watu wote, si Wakristo, si Waislamu tu, Wakristo, Wakatolika, Waislamu wote wanasikia.
Yeah. Why? Kwa nini Kiarabu kingi kwenye kaswida?
But inatokanika na gisi umeiandaa.
Hivi hamuoni kwamba chanzo cha Mugisha kuweza kushika nchi ya Burundi ama kujulikana sana ni kwa sababu aliweka kaswida kwenye lugha ya Kirundi, lakini wengi mnaimba kaswida kwa lugha ya Kiarabu. Hamuoni kwamba ndio tofauti ambayo inasababisha Mugisha ajulikane sana kuzidi waimbaji wengine wa kaswida?
Mugisha sio kwamba eti amejulikana sababu ya Kirundi. Unajua kwanza ule ni mtu mkubwa sana, pia ni maarufu na ameanza kitambo sana.
Yes.
Ameanza kitambo na katika kuanza kwake unajua ni vingi sana amepoteza. Gharama nyingi zimetoka na ili mtu ufike ile sehemu utapoteza sana.
Yeah.
Sasa kwamba si kwamba eti amejulikana sababu ya Kirundi, hapana.
Yeah.
Amejituma sana katika kazi zake na ndio maana kafika mbali.
Okay, ngoja tuende basi hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Bujumbura, Burundi. Hivi mziki wenu wangu unapokelewaje?
Burundi wanaopokea sawasawa, si Burundi tu, East Africa Community wanaopokea sawasawa.
Yeah.
Ndio maana nilikwambia, unajua kaswida ni kutokanika na jinsi maneno ambayo umetia katika ile kaswida. Ndio inasababisha watu kuipenda, Wakristo aima Waislamu.
Sawa, ngoja tuende hapa.
Ndio,
Hivi kwanza tuongelee tamasha ambayo mnalo.
ndio,
Nimeona kwamba mna tamasha, sijui itakuwa ni siku ya Idi.
ndio.
Idi. Tamasha hilo limeandaliwa na nani na tamasha hilo limeandaliwaje kwa ujumla?
Mimi siwezi kuwa na mengi kuzungumzia kunako hilo swala, lakini mimi ni mwalikwa. Nimealikwa, siwezi nikasema eti imeandaliwa hivi hivi, mimi nimealikwa tu.
Yeah.
Yeah.
Okay, ngoja tuende kumalizia kipindi chetu. Lakini kabla hatujamalizia, naomba huko unatazama na watu wengi pale.
Ndio, ndio,
Kuna mashabiki zako, kuna wale ambao wanatamani kuwa mashabiki zako, wangependa wafahamu kwamba Mtaza ni nani na Mtaza kwenye hii game amejipangaje na huko mbele ametuandalia vitu gani na vitu gani.
ndio. Na kwanza wanaonitazama wote, kwanza wasikatiki moyo, wasikate nguvu, but wakisikia jina Mtaza wasikie kaswida nzuri, mambo mazuri, kazi nzuri, na ni mengi yanaandaliwa kwa siku za mbele, tena mazuri atakuja kuwafurahisha, pia kuwaburudisha.
Yeah.
Cha kuwaomba tu ni kitu kimoja, wasisahau. Mimi kama Mtaza nina kundi linaloitwa The Voice.
The Voice.
Nina kundi linaloitwa The Voice, pia ni wanakundi wangu hao. Na mimi kama Mtaza ningependa wanaonifuatilia wote na kunisikiliza basi waweze kwenda katika YouTube channel yangu ambaye ni Home Best TV, waende waka subscribers, kuweka comment na kushare kwa wengine, bila kusahau kwenda katika hii TV ambayo niko naongelea eko hii inayoitwa Eric Burundi TV.
Burundi TV. Yeah.
Pia na wao na pia wakwende kuweka subscribers katika YouTube channel hii na kushare kwa wenzao ili wapate mengi zaidi kutoka katika hii TV ambayo niko nazungumzia eko.
Yeah. Asante sana Mtaza.
Yeah. Ndio.
Ya wapenzi wafuatiliaji wa Eric Burundi TV. Ilikuwa ni mimi Simba from City. Naweza kuzungumza kwamba ukisikia sauti hii basi na ukiona sura hii ya mnyama basi ujue kwamba ni Simba. Nilikuwa pamoja na Mtaza, ni mwimbaji mzuri sana wa kaswida ambayo yuko anafanya vizuri kwa sasa. Nikizungumza waimbaji wa kaswida wanaofanya vizuri hapa nchini lazima utatajwa.
Ndio.
Yeah. Sasa kwa hapo tungeomba kwanza mkimbie kwenye channel yake, amezungumza jina, amezungumza nani?
Home Best TV.
Home Base TV. Lazima bonyeza subscribe uweze kujipatia kaswida moja nzuri sana, moja ama nyingi nzuri, tuzidi kusupport. Maana tupo kwa ajili ya kusapotiana. Ukinisupport, nikikusupport basi tutafika mbele, tutapiga hatua.
Ndio.
Bila kusahau kwamba siku ya Idi tarehe ngapi?
Nasikia hili itakuwa Ijumaa, inaweza ikawa Ijumaa aidha ikawa Jumamosi.
Yeah. Yeah.
Tutajua hapo sawa sawa itakuwa vipi.
Sawa sawa, siku ya Idi muweze kufika wapi? Ni Lycée du Lac.
Lycée de Lac Tanganyika.
Lycée du Lac Tanganyika, kufika pale ili muweze kupata kuweza kusikia ni kama ujumbe, neno la Mungu, si ndio hivyo? Muweze kusikia kaswida, mgeuke, mbadilike, mrudie Mwenyezi Mungu. Mambo mengi watakuwepo, waimbaji wengi wakina Mugisha na Mtaza mwenyewe atakuwepo. Nimeona kwenye cover Mtaza naye yupo, ili tusapotiane, tunawapenda sana.
Ndio.
My cameraman, bila kusahau cameraman wangu pale. Ciao.